J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Mambo safi rafiki yangu, wewe shabiki wa timu gani mwanangu?
Shwari vipi? Shabiki Yanga damu.
Yanga damu.
Uhakika yani. 100%, sio 99%, 100% mshabiki wa Yanga.
Huu ujasiri wa kusema kwamba shabiki mia unautoa wapi mwanangu?
Uhakika wa timu tuliokuwa nayo, yani sisi ndo bora kuliko wao waliokaa bora. Sisi ndo bora msimu huu na misimu inokuja. Sisi tuna timu, hatuna maelezo ya kinywani. Sisi tunacheza mpira na mpira unaonekana.
Kwa hiyo mpira na matokeo ni tofauti. Mmeonekana kwamba mnacheza lakini matokeo yamekuwa sio yale ambayo watu wengi wanaitegemea. Unahisi nini tatizo?
Hizo ni kasoro ndogo ndogo tu za ufungaji ambazo mwalimu kashaziangalia na atazifanyia kazi, kwa sababu tuna maforward hawajacheza ambao wamesajiliwa kwa pesa nyingi, kwamba wamekuja kuziba pengo lakini hawajacheza. Na tunaangalia kwamba mechi ya leo atacheza. Maana yake kwamba aliyokuja leo anaweza kula hata 8 akifanya masiala. Huo ndio utaratibu wetu.
Asasi huyo.
Yeah.
Sawa, katika upande wa forward ambao unawasemea, unahisi nani pale ambaye anaweza akachukua nafasi ya Mayele?
Nani anaweza kachukua nafasi ya Mayele? Ni mtu ambaye amepewa jezi namba 9 ndo atakayechukua nafasi ya Mayele.
Nani huyo? Kuna wengine wa
Afizu, anaitwa Afizu.
Konkoni au
Konkon. Ndo mchezaji ambaye atachukua nafasi ya Mayele na ndo atakuwa bora kwenye kufunga, kwa sababu sio mgeni wa kufunga, anafunga. Alikotokea kwao anafunga, kwa hata hapa atafunga. Hapa hajacheza hata mechi moja.
sawa, umesema kwamba ni mzuri lakini bado mwalimu hajampanga katika kikosi au hajacheza. Unahisi nini tatizo au mwalimu anafeli wapi?
Kutokana na muunganiko. Hajafeli mwalimu, mwalimu uko sahihi. Muunganiko wa wachezaji wa kwanza waliofika na muunganiko wa yeye. Yeye ni mchezaji wa mwisho kusajiliwa. Kwa hiyo kuungana na wachezaji unatakiwa upate timu kama 4. Hata zile season walizocheza Yanga, yeye hajacheza hata moja.
Mtani wako anajitamba kwamba leo atampiga Dodoma Jiji na wewe pia popote utakapotokea atakupiga.
Yaani mtani wangu kumpiga Dodoma Jiji, atampiga kitu cha kawaida tu. Yaani hilo kawaida, na atashinda kila mechi. Kila mechi atashinda kwa ushindi wanaotaka wao. Kwa sababu ukiniambia twende kwenye ushindi wa halali hakuna. Ila kwa wanavyotaka wao kwamba Simba tumesajili, tuna wachezaji wazuri, tuna mastweka na sisi ndo Simba tuko bora Tanzania hii, basi watashinda dada kila mechi.
Unaposema kwamba kwa matokeo ambayo wanataka wao unamaanisha nini?
Wanapanga wao, matokeo yao mabovu ya kulazimisha ushindi. Lazima tushinde kwamba hii Simba. Hata tucheze mpira kwa sababu Dodoma Jiji nao wamesajili wacheze mpira. Kwa hiyo ukitoka na matokeo ya nyumbani kwako, wewe na mkeo kwamba bana mimi naenda kuchukua hela huku na kuletea, unafeli. Sasa matokeo yao si ndo majirani zetu wanayo. Sisi kama wananchi, sisi hatuna matokeo, sisi tunasema twende uwanjani tukacheze mpira.
Kwa hiyo ukikutana naye unampiga.
Akifanya masiala naye tilipua anaweza kulata mkono. Hivyo vitu vya kawaida. Yanga iko moto dadangu.
Huu ujasiri unautoa wapi mwanangu?
Yaani na ujasiri, yani kwamba uhakika wa timu. Timu ya Yanga iko bora Tanzania hii kuliko timu nyingine yoyote. Asikwambie mtu hata kama ina kasoro ya kufungwa, ni swala la kufunga finishing, hiyo ni kitu cha kawaida, ni mwanzo wa msimu. Lakini Yanga ndo bora Tanzania hii kuliko hata Simba.
Kwa maana hiyo ni kwamba umesema kwamba Yanga iko bora lakini ingawa jamii haijachukua, ligi kuu inaweza ikachukua.
Tunaanza na ligi kuu, tunafuata na vitakataka vingine. Kutokana na majirani zetu hawakuwa na kikombe msimu ulioisha, tumeamua bora tuwaachie ule ubao, kwa sababu walikuwa wanazungumza ule kwamba bwana ubao, kwa hiyo wao walikuwa na shida nao, tumewaachia kwa sababu mpaka Simba anachukua ubingwa wa ngao ya hisani. Hebu niambie dakika 90 nani kamfunga? Ndani ya dakika 90 hakuna aliyemfunga, wote kapita kwenye njia ya matuta. Yaani njia hiyo kwamba mtu wote hata wewe una uwezo wa kushinda, golikipa ndo akifanya vizuri.
Sawa, mnacheza leo na Asasi, mechi hii unaiona itakuwa ni mechi aina gani?
Mechi safi, mechi nzuri, mechi bora na mechi ya viwango. Njoo Chamanzi uangalie kiwango cha wananchi. Manake tusiongee kinywani, uje na we mwenyewe tunakuhitaji na uje kuhakiki. Alafu utasema kwamba bwana kweli wanachozungumzia wananchi wako sahihi.
Utakuwepo lakini
Nipo mwenyewe, si ndo wadau.
Asasi sio vibonde wenu.
Naweza nikasema kama ametuletea mtaji wa magoli, ila kwa sababu mwanzoni haisabiki, twende tukacheze. Ila ametuletea mtaji wa magoli. Ule ni mtaji, naweza nikapiga hata 10 ule leo.
Kwa maana hiyo Asasi ni kibonde.
Kibonde tena mara 100, sio mara moja, mara 100 kibonde.
Kwa leo tunatoka,
Wewe ukaniambia timu haina kiwanja.
kwani kiwanja ndio ubora wa timu?
Wewe unaweza kwenda kucheza kichochoroni, kuna ubora gani unaupata?
Sasa kwa maana hiyo ni kwamba kama unasema kwamba Asasi ni vibonde, kwa maana hiyo Kafu huwa wanawapa mkono kwa kuwapa vibonde kipindi chote.
Ile ni karata. Zimefunikwa, zimefunuliwa, basi karata yao imeangukia kwetu. Na sisi tunasema tunashukuru Mungu mkubwa kaanzia kutunyoshea hata kama hatujacheza, ila tuna uhakika. Kwa sababu tunapiga kote hapa. Uwanja ni ule ule mmoja, mechi mbili. Huyo huyo Asasi. Tunapiga pale, anachezea 10, mechi ya mwisho anakula mkono. Biashara imeisha.
Unamwambia nini shabiki wa Simba ambaye anasema nyie ni wazee wa kupewa vibonde?
Bana, ninachosema mimi kama Simba anasema wapo, wanasema si ndo mabingwa kupewa vibonde. Mimi nachowaomba kitu kimoja, waje leo waje kukishuhudia kibonde walichotuletea. Penelewa sijui. Alafu wao watakutana na vibonde. Sisi tumepata vibonde na wao watapata vibonde. Huu ni mpira, mpira huna kibonde. Mpira chini. Mpira kwenye carpet mama. Asikwambie mtu kinywani. Mtu anakuja na kuambia, oh, si Simba si mabingwa, tuko bora wa dunia, sijui nini nini. Wapi una ubora gani? We kama uko bora uweze kuwa unaisha robo finali kila msimu. Bora nenda hata nusu au kanyaga finali. Mwananchi kacheza shirikisho finali. Kaanza mara ya kwanza lakini amefika finali moja kwa moja. Wewe umecheza mara nne unaisha robo finali. Una ubora gani? Una ubora? Ubora hauna. Misimu minne yote unaishia robo. Na sasa hivi unarudisha matapishi tena. Yale yaliyotoka unarudisha tena. Alafu unajisifia ni misajili. Misajili nini?
Misimu minne kakusanya pointi ngapi? Ila mwanaume kakusanya msimu mmoja kakusanya pointi 25. Msimu huu.
Kwamba
Yaani msimu mmoja mwanaume kakusanya pointi 25. Ila yeye kahangaika pointi 35 ndani ya misimu mitano. Ila yeye mtu kaingia msimu huu mmoja tu pointi 25.
kwa hiyo nataka kusema nini?
Yanga bora. Yanga iko bora.
Ni hapa hapa tu Tanzania au na nje?
Popote pale, popote pale.
Lakini wale wanananiliwa wamepanda juu kwenye nani?
Wana nini? Wanapanda juu vipi?
Wamepanda nafasi za juu.
Hivyo wewe utakuwa na ishara robo tu kila mwaka. Ila mwanaume kaingia msimu mmoja tu kakusanya pointi 25. Katika msimu ulioisha timu tano ndio zimekusanya pointi nyingi kwa msimu mmoja. Umeelewa? Sasa yeye atakuwa bora wapi? Wewe mtu kaingia makundi tu kaingia paka finali. Sasa msimu ujao tunaingia paka finali.
Kwa maana hiyo, kwa maana hiyo ni kwamba ligi sasa hivi mnachukua ubingwa.
Klabu bingwa. Ubingwa bado, maana si bado hatujaanza kucheza.
Sasa si kwa sababu umesema kwamba Yanga ni bora kuliko Simba.
Yanga bora kiwanjani. Kwa matokeo ya uwanjani Yanga bora. Ila kwa matokeo marefa watachukua ubingwa.
Kwani hapa Tanzania nani ambaye anaongoza kwa matokeo ya marefu ambayo unayasema?
Wote tunawajua. Penalti kama zile. Magoli Imamu kasimama mbele, mtu anafunga goli. Au wewe huoni dada?
Sioni. Hujatuambia jina lako rafiki yangu.
Mimi naitwa Hamisi.
Unatokea wapi?
Natokea Magomeni.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?